Kuna mambo mawili muhimu sana ambayo unapaswa kuyafahamu katika kuishi kwako maisha ya imani. Kuna uradhi wa roho na udhaifu wa mwili. Sasa unapokusudia kufanya mambo, ni roho ndio inasukuma, inakusukuma utake, usikie ndani msukumo, uwe na kiu ya kutaka kufanikisha. Lakini mwili huinua hali kinzani tofauti na kile unachokisikia rohoni. Kwa kawaida mwili unapenda mambo manyonge, mwili unapenda mapumziko, mwili unapenda kustarehe, mwili haupendi kujitaabisha ili ufanikiwe, mwili haupendi kuingia katika shughuli ili upate matunda, mwili haupendi kushika kazi, mwili unataka kila wakati kuwe na kustarehe, kuwe na mapumziko. Lakini roho iko radhi kufanya mambo mengi sana. Kuna vitu vingi unaviwaza ndani yako, roho inakusukuma kwamba ukifanya hili utafanikiwa, ukifanya hili utashinda, ukifanya hili utafika mbali. Lakini mwili unakuambia hapana, sio wewe, huwezi kufanya hivyo, utakosa muda wa kupumzika, utaumia sana. Mwili unakusemesha hivyo. Sasa usipojua kutenga hizi sauti mbili, utajikuta unaishi maisha duni, vitu havifanikiwi, kwa sababu unautii sana mwili kuliko kutii uradhi wa roho. Yesu anapokaribia kupanda msalabani, tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 26 aya 41. Tunaandikiwa maneno haya katika Injili ya Mathayo sura 26 aya 41, anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yani mwili unataka hayo madhaifu yake, manyonge yake, ambayo kwa hakika mwisho wake hayana matunda mema. Na roho iko radhi kushika mambo fulani yenye nguvu. Sasa na wewe ili ufanikiwe, jifunze kufuata uradhi wa roho. Usiangalie udhaifu wa mwili, usitii udhaifu wa mwili. Hakuna mahali popote mwili utapenda kushika mambo, mwili unakataa. Ndio kawaida ya mwili. Sasa lazima utiishe ili uweze kufuata ule uradhi wa roho, ndipo utakapoona mafanikio kwenye maisha yako. Watu wengi unaona wameshinda ni kwamba wameutiisha mwili. Watu wengi unaona wamefanikiwa ni kwamba wameutiisha mwili. Walikubali kuachana na mambo fulani ambayo mwili unang'ang'ania, alafu wakashika ule uradhi wa roho, ndio kunakuwa na matokeo makubwa kwenye maisha yao. Sasa na wewe vivyo hivyo, ili utoke, uvuke, uokoke, upone, hakikisha ya kwamba unatiisha mwili wako ufuate uradhi wa roho yako, na hapa ndipo utaona matokeo makubwa na ushindi mkubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Siku ya Jumatatu ya tarehe 12 tutakuwa pamoja nawe live YouTube tukijifunza kwa habari ya vazi jipya. Ni kipande cha somo ambacho tumejifunza kwa kifupi sana kupitia vipindi vyetu vya Neno la Faraja, na tutakuwa na wasaa mzuri takriban saa moja kutafakari eneo hilo na kuomba. Ni kusii sana ujitahidi kuweza kuungana nasi. Tutaanza session hiyo saa 3 kamili usiku. Saa 3 kamili usiku Jumatatu tutakuwa pamoja kupitia YouTube live kwenye channel yetu hii ili tupate kujifunza pamoja. Mungu akubariki sana.